Wĩra-inĩ waku mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa othe. Mwathani wakwa Baba taririkana. Ndatiganĩirie ndungata na mĩnoga. Na inanipeanga uwezo wa kuendelea kujua ya kwamba Mungu hatatuacha kamwe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. And I want to celebrate this church. Ninaona maono sasa tuko nayo. We have the proposed sanctuary here. Ndeciria tũngĩugĩrĩria gũkĩra ũguo. We have the cathedral with us. In the mighty name of Jesus. And once maono imewekwa, sasa Mungu huanza kuprovide. Bwana asifiwe. Na ninajua ya kwamba mũtambĩtie gwaka kanitha Ngai nĩekũhe Sunday ĩmwe. Because wakati ambapo maono imewekwa, kuna adui wa maono. Sinirudie? Because hii kitu inataka imani na inataka pesa na inataka kujitolea. Si ni vizuri? So kuna mambo inataka kudiliwa nayo. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hapa ni nyumbani, si nitakuja? Nitaomba ruhusa Reverend na nitakuja tuongee mambo kadhaa. Mtanikaribisha ndio tuweze, because hii kitu wacha nikwambie, wakati Mungu amekukubalia ujenge nyumba yake sio kawaida. Reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, kwĩna andũ mena mamilioni na matingĩaka ĩno. Na Mungu atasimamisha tu pesa zao mpaka wasijenge, lakini ukiona pesa yako imekubaliwa ijenge church, ambia Mungu ni asante, because it is a generational thing. Bwana asifiwe. Andamuhe point, mutingĩhũre rũhĩ rwega. Hallelujah. Nataka kuambia kitu moja for the few minutes. Najua kwamba Reverend sasa ako na nguvu. Nĩ thĩna waku nĩ atĩ rĩu maũndũ marĩa ũkoragwo namo nĩmo ũkoragwo namo. Sasa unajua ile motive uko nayo, hapo ndio niko. Bwana asifiwe. Unajua we are brothers. Na he is my senior. Rĩu kaũndũ gothe kara venye yako ndio niko. Ukiona akijijaza na kuaga hivyo. Unaona ndina ũrũme. Bwana asifiwe. Nataka kuambia kitu moja. Do not give up. Katika safari hii kuna mambo ambayo hutushusha so much. Lakini ninashukuru Mungu because jioni ya leo hatutakubali kushushwa. Nasema hatutakubali kushushwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kitabu cha Nehemia. Nehemia ni 6 mstari wa kwanza. Nehemia 6 mstari wa kwanza. Mchungaji Karali ulinibariki. Sasa nilienda nikitafuna neno. So niliacha tumeenda nikasoma neno nikaenda nikitafuna. So Nehemia 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwanza, basi ikawa walipoarifiwa Sanibalati na Tobia na Geshemu Mwarabu adui zetu hao wengine. Kwa nini waliambiwa nini? Kwamba nimeujenga ukuta. Huyu ni Nehemia anaongea. Nasema wakati waliambiwa amejenga ukuta, wala hayakusalia mavunjiko ndani yake. Kwa hivyo Nehemia alijenga mianya yote. Sema mianya yote. So chenye kilisumbua adui, nitaenda nikielezea polepole ndio tumalize haraka. Maandiko nasema wakati ambapo Sanibalati, Tobia na Geshemu waliambiwa Nehemia ameinuka ajenge ukuta na hajabakisha hata mwanya moja. Sema hakuna mwanya moja. Bible inasema ya kwamba na verse 2, Sanibalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu. Wakatuma kwa nani? Wakatuma kwa Nehemia, wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Walakini wakakusudia kunifanyia mabaya. So kwa hivyo hawakuwa wanaita Nehemia wampatie plan. Hawakuita Nehemia waweze kumwambia congratulations. Hawakutaka kumuonyesha venye amejenga ukuta vizuri, lakini walimwambia, ambia Nehemia aondoke kule, Ashuke katika kijiji cha Ono, lakini Bible inasema Nehemia akajua wanataka kumfanyia vibaya. Anytime unaona mtu anainuka, anakuondoa kwenye kazi ya Jehova, anakuondoa katika kushikilia maono, mahali unaondoka unaenda, anakuanga na nia ya kukumaliza. Na leo tunatangaza katika jina la Yesu, Sanbalati na Tobia hawana nguvu juu yetu, na hatutashuka kwenda Ono mara tena. Hatutashukishwa kutoka fellowship ya Thursday. Hatutakubali kuacha katika jina la Yesu. Ambia mwingine hatutaacha. Anytime unaona mtu anataka uache wokovu na uache Mungu, anakuonyesha wokovu ni ujinga, anakuambia mshuke katika Ono. Ni vizuri kumwambia maneno ya kwamba ninajua unataka kunifanya vibaya. You know, the problem with us wa Kristo ni kutoongea. Ni vizuri sometimes wengine unamwambia God forbid. Ukijua mtu hayuko na nia mzuri, hawezi kuniambia niko fellowship kama hii, alafu anze kuniambia ubaya wa fellowship kama hii, unless unataka kunimaliza. Sijapiga kona hii yote na hii fellowship Reverend hajafuata for 20, is it 21 years sasa? Hii miaka yote uniambia hakuna mazao. Ambia mwingine kuna kitu. Kwenye tulipita na kanisa zenye unapitanga, ndio uingie kanisa Mungu alikuelekeza. Unataka kuniambia kuna shida? Lakini Sanbalati walisikia, wakasikia Reverend Kairo ameshikana na Ark of the Apostles na akobelea na amejenga kanisa. Wanamwambia kama haungeingia Ark of the Apostles haungekuwa hapa. Wanamwambia ondoka hapo ukuje katika kijiji cha Ono. Ambia neighbor siendi Ono hata. Hey, hallelujah. Na Bible inasema walikusudia kunifanyia mabaya. Verse 3 inasema na mimi nikatume wajumbe kwao. Nehemia ni jamba. Si leo Mungu ainue manehemia katika Ark of the Apostles. Leo si Mungu ainue manehemia katika Ark of the Apostles. Wakati walitumana akina Sanbalati, nayo Nehemia hakugojea. Wakati ripoti ilifika, naye akatumana. Alitumaniwa ateremuke, naye akatumana. Tiga wigore augire. Alisema nini? Akasema hii ni kazi kubwa ninaifanya mimi. Aha. Na hata siwezi kushuka. Mbona kazi ikome? Hapo ninapoiacha niwashukie. Kwa nini nisimamishe kazi niteremuke? Nataka kukuuliza. Today kuna Sanbalati na Tobia walikutembelea. Ero ũcio ũngĩ nĩ tũĩ wĩ mũcerere. Mwambie tunajua kabisa ni kujitia moyo tu, lakini kuna Sanbalati na Tobia alikutembelea akakufanya tu kikitu mpaka ukakuwa discouraged, ukasikia sasa sitaki kutumika tena. Na ndio unaona unaweza kaa kanisani na kumbe hauko kanisani, uko Ono. Maana Bible inasema Nehemia alikosa kuondoka kujenga ukuta, akasema ndingĩtiga, siwezi acha hii kazi kubwa. Kwa nini niache niteremuke huko muweze kunimaliza? Watu shetani ama adui anatakanga uache kazi ya Bwana akakumalize. Most of the people here na watu ambao wananisikia, haungekuwa na familia na watoto uko na wao, ni wenye unatumikianga Mungu. Hii kazi watu wanafanya madharau, hii watu wanakuonyesha there is nothing you are doing, ndio imepreserve maisha yako. Hii kuimba unaimbaga 1 hour, unarukaruka, unaambiwa mna chizi. Hiyo kuchizi ndio imefanya wewe usigoroke. Wengi wetu tunakuwa na shida ya mifupa. Oyo angĩrwara mahĩndĩ kũ? Bishop ateza tuende therapy. Therapy ingine? Hapana. Lakini kuna mtu anataka aache. Unajua sometimes namwambiaga na bishop ni unjoragira. Naangalia ile baraka. Twarie ima. Si amebarikiwa? Mutumia ena muthaka. Nyumba enayo. Ngari ona ti ĩmwe. Ciana nĩ tu. Gũthakara ona thenya nĩ ari. Yani hakuna kitu hana. Yani unaona watu wanashindwa huyu ni nini inamsumbuanga? Sasa ukiona akiimba ndio hii, by the way, acha nikwambie, the day tulipatana na Reverend ni Na huyu kama ni shida hangeruka. Anafaa kuwa na Prado. Lakini hajanunua. Na si ati hawezi. Dede moyo. Ako hapa. Sasa anafanyaga lipea kenye kana msugua kalipea kalipea ndiye aanze kujipigia hivi. Ndiye akutie moyo. Ulio shule kwa nini urukaki? Unajua kuna wengine tunarukaga mifupa inaleta shida ukauga ukerorera aria angi. Na ukiangalia hauna kitu ngo. Leo ule uraruga ena indo na ena thenya. Hakuna kitu amekosa anything, lakini Sanibalati na Tobia. Ugai amen. Kwani kuna shida? Saa hii huwezi aibika kusema huyu ni bishop wangu. Maana akienda kusifu anasifu. Akienda kwa roho maana ana roho. Akisema ni kuhubiri nginya agathigina. Akisema ni kuomba kana heka gotothi. Yaani kitu chochote unatamani, tunaenda naye maombi, naenda kwa kamuti juu kwa msitu na mchungulia. Kona mundu wa Ngai. Kale kamuti aliingia asubuhi hajatoka. Arauga mwathani Ngai kwĩ hĩndĩ twathire ngĩmũrora ngĩkora akĩhera na niĩ ngĩambia kũhera. Chini ya kamuti kuna kamuti tunaendaga naye, mwenye amefika mbele ndiye anakaaga hapo kamuti. Na yeye akiingia akitengeneza madhabahu atokangi hapo. Hata jua ikuje. Na ndiye alinifunza hiyo, muhũre irohi rwega na ndoĩ. Lakini Nehemia akaambia Sanibalati, kwa nini niache kazi nikuje huko? Niki giki mnajira? Mnaniambia niache kazi ya Mungu nikafanye nini? Ni nini hiyo ina faida kuliko ya Mungu? Unataka kuniachisha maombi nikafanye nini? Unataka kuniambia nikuje kanisa saa 5 ngĩka atia? Na ndio unaona kuna watu wanaenda mpaka wanalalisha hospitali. Hospitali ndũngĩkomaga. Oh. Kai, watu wamenyamaza. Ambia mwingine wewe inuka. Jisikie tu. Verse 4 inasema, nao wakaniletea maneno kama haya mara nne. Lekei ndimwire, hawakufagi moyo. Ni wangapi tuongee ukweli na uzuri leo pengine siko live. Nataka kukuuliza ni nani hapa ako kabisa 100% hajaiambiwa ubaya wa Reverend? Unakuja unaambiwa, alafu anakuangalia naona ni kama hujasikia, anarudi tena. Na akiona husikii anakuambia uliza huyu alikuwa anashiriki huko. Akupatie story mzuri. Muulize wewe uko namba ngapi? Nehemia alipatwa mara 4. Muulize wewe umepatwa mara ngapi? Adui hakufagi moyo. Hakufagi moyo. Anakujaga mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka ya nne hana adabu. Uga amen. Leo tumekataa kuambiwa ubaya wa pasta wetu. Hatutaambiwa ubaya wa kanisa letu. Hey, hallelujah. Na in fact, kuna mtu alisema vizuri last time, sijui ni wapi tulikuwa. Akasema msiachilie nijue hii kanisa zaidi ya venye najua. Please mnipeleke pole pole. Wacha mimi nijijulie mwenyewe. Wewe unajua asante. Lakini mimi nakuja jana, wacha nijue pole pole. Maana hili kanisa ni langu. Haleluya. Ninasema ukweli. Nikawajibu maneno yale. Verse 5. Ndipo Sanibalati akamtuma kwangu mtumwa wake vile vile mara ya tano. Iwe mara ya tano na barua wazi mkononi. Ni sasa kuna wengine wanakuambiaga Resingo, ambia Pastor Faith mtoke huko mkuje tuwaajiri mhubiringi huko. Na huko tutaanza na mshahara wa 50K. Sasa unaona Sanibalati mara nne amekuja empty. Ya tano akatuma mfanyikazi na barua. Kwe bahasha ya thire. Ndio mwingine umepewa bahasha. Kuna bahasha umepewa. Ni vizuri kuangalia because hii mambo hata ukiona watu wanajaribu mpaka kupea mtu gift. Mi I remember kuna mtu alikuja ameniambia, sitakwambia ni wapi. Nikaambiwa pastor. Wanangu wako hapo hawajaisikia hiyo. Nikaambiwa basi kuja tukuajiri. Utaenda shule 1 month maana unajua kuhubiri. Kwa sababu ya barua ya qualification. Then tutakupea gari na nyumba mahali wachungaji wetu hukaa na kanisa. Usijisumbue.
Kazi yako ni microphone, gari tuko sawa nayo na driver uko nayo. Mafuta. We kazi yako ni unaomba, maana tunakupataga maombi, ngemenya ni mundu nduiritie. Sanibalati lazima achunguze aone unafanyaga nini. Lakini ndimwire, kama unakaa idle, ukiona mtu anakuambia hajaipatwa, ucio ndari arambia wira. Muulize, wewe umeshaulizwa kana ni ule wewe uko kuna mtu alikupata. Kama hujaiambiwa na mtu, ni kuonyeshana haujaanza. Hata ukitabiri, utabiri watu waone nitare waria uhoro Ngai arauga, lazima watapatana na wewe. Lazima atakwambia, unaona venye ulikuwa unatabiri? Mimi niliona kuna mama mwingine hapo alikuwa anakuangalia hivi. Kwanza ukiangalia Pastor Terry ni kama hakuwa anakutakia. Na hata hana issue. Abia mwingine hana issue. Unajua kuna mwingine alienda kupeana story zangu mpaka alipeana mpaka na mimi nikaanza kusikiza maana sijui. Anapeana zangu na mimi sijui. Sasa Reverend nikakaa chini nisikie. Kumbe ni mimi naongelelewa. Tukutane darasa. Hallelujah. Na Bible inasema vizuri. Nayo yakaandikwa humu, habari imeenea. Kwa hivyo si mchezo. Historia imeenea vizuri. Bwana asifiwe. Na kuna kitu moja ningetaka kuambia, hapa ni nyumbani. Can I say something? Baba yako hata akiwa mlevi, huyo ndiye baba yako. Na hata watu wakimsema huaibikangi kwa sababu ya baba yako. Kuna mwingine hata unamnunulia suti na unamwambia leo usikunywe kitu, wageni wanakuja. After this tutakupea ruhusa. Lakini naye anakaraukia asubuhi, mkifika kutoka Nairobi mnapata already ako tatu. Sasa utasema sio yeye. Anamwambia kila kwangu. Alafu huku Nairobi ni sisi pastor. Ukifika pale unasema huyu ni baba yangu. Na unamshikilia unamwambia wewe umie wewe. Sasa the problem yenye tuko nayo, Sanibalati na Tobia. Imagine wanatuambia ubaya wa nyumbani na sisi tunataka kuhama. Tori ushoge urathama uthiku. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo natangaza katika jina la Yesu Kristo. Si Mungu atutetee katika jina la Yesu Kristo. Si Mungu atupiganie in the mighty name of Jesus. Ambia mwingine Mungu atupiganie. Mwambie Mungu atupiganie. Because kitu moja ninajua, wakati ambapo ukuta umeisha, kama saa hii madhabahu ambao umefika, lazima kuna kitu inaitwa level ama kukanyangishwa kwenye level nyingine. Mama, hata kama ni waombezi wa area hii, sasa kama ulikuwa unaomba 2 hours, hamtaomba 2 hours. Lazima mtaingia deeper. Maana adui anasemanga we kanitha no ataba. Niliona wameweka maono. Bwana asifiwe. And I thank God because nakuambiaga hii madhabahu kutoka miaka yenye nilikuja hapa tukiwa na mtumishi mwingine Reverend akiwa amekalia kiti ya white mrefu akiangalia hapo anaongea. Hapa ndio nimeona manabii hapo na hamjaipoteza hiyo line. Na unakosa na hakuna sarakasi. Ni kama hakuna hakuna. Ambia mwingine kama hakuna hakuna. Bwana asifiwe. Na nashukuru Mungu maana Mungu ile mambo yote Mungu ameniongelesha yote imetimia. Kama yako haijaitimia yangu imetimia. Hallelujah. Na Bible inasema ya kwamba number 7, nawe umewaweka manabii ili wakuhubirie. Sasa hii ni mambo anastakiwa. Na akaandikwa humu habari imeenea katika Wayahudi. Naye Geshemu asema neno lilo ya kwamba wewe na Wayahudi mwakusudi kuasi, ndio sababu waujenga ukuta huu, nawe wataka kuimiliki, ndivyo wasemavyo. Kuna kitu nataka uangalie hapo, ndivyo wanavyosema. Kwa hivyo sio Nehemia, ni wao wanasema. Saa hii Mungu amewawezesha, mmejenga klasi mzuri pale. Simujipigie makofi mazuri. Sasa hiyo ni maendeleo. Jana wameanza kusema, we, hii kanisa niliwaambia itanyakua hii area. Na imeanza kujenga jenga. Mpaka wanaanza kuuliza kwi mugunda urendio haha nigetha mahinge mutikagure. Wanaongea na nikanyumba tu mess. Wakati ambapo tulikuwa na hii Na issue. Lakini wenye waliona malori zimeanza kuingia, kumeanza issue. Wakasema Nehemia anajenga hii yote ndiye amiliki hapa. Leo natangaza katika jina la Yesu, hakuna maneno itatuzuilia kuenea katika area hii in the mighty name of Jesus. Na maono ya madhabahu haya haitazuiliwa in the mighty name of Jesus. Hata yako haitazuiliwa. Hey! Na tunatangazia maono ya bishop wetu haitaisha, na tutamshikilia katika jina la Yesu. Sema tutamshikilia in the mighty name of Jesus. Ndukirora ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩtũkũmũnyitĩrĩra. Ha? Ati wanajenga hiyo wako na makusudi. Sasa ati ikaandikwa. Alafu kitu kingine, nawe umewaweka manabii ili wakuhubirie Yerusalemu kusema yuko mfalme katika Yuda. Sasa ataarifiwa mfalme sawasawa na maneno ya njoo sasa basi na tufanye shauri pamoja. Sasa unajua ni adui, lakini wakaanza kujifanya wanataka wasikizane na Nehemia. Kuna kitu nataka kusema siku ya leo. Sio watu wote unafaa kusikizana na wao. Msikuwe na kuiguithania gwĩtagwo kĩ? Do not have an agreement. Makubaliano na kila mmoja, maana amekuja. Ati mtu anakuja na kuambia sasa nataka tusikizane, tusaidiane. Niliambia mtu mwingine, Reverend, hata mtu akikuja kanisani akwambie ndenda ufundithie, mwambie hapa tumekuja kufunzwa. Anaweza kuwa anakuambia umfunze, niwe anataka kuleta chini, anataka akung'oe. Mwambie mwalimu wetu ni haleluya. Usikubali kuondolewa in your position. Go on standing in the gap in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Na Bible inasema vizuri in the book of, in verse 8, ndipo mimi nikatuma kwake ujumbe kusema hakukufanyika mambo kama hayo usemayo. Nafurahishwa sana na Nehemia, lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeyabuni. Si ni vizuri kuongea ukweli? Kwani hao wote walitaka kutudhoofisha, kutuogofisha wakisema italegea mikono yao. Leo natangaza hatutalegea. Unaona ile fund drive tumekuwa nayo hapa, hiyo ndio itakuwa the lowest we can do. Nirudie tena, niona kukiwa na moto hapa, niona kukiwa na moto. Na I'm saying like a man of God, a covenant brother with our bishop. Ninasema kwamba whatever we did here shall be the lowest ever in the mighty name of Jesus. Whatever we got, we shall never go down in the mighty name of Jesus. That is the level ambao Mungu ametupea katika jina la Yesu Kristo. Na kitu moja ambao ningetaka tukatale nayo, tukatae kudhoofishwa. Ambie mwingine kudhoofishwa. Mulie kudhoofishwa, kukoseshwa nguvu. Kuagithio hinya. Kuna watu alikuwa na mioto lakini saa hii hauna. Ulidhoofishwa. Ndũrĩ hinya, ndũrĩ hinya no wagithirio. Tori ũcio ũngĩ mũrie we umedhoofishwa wewe. Sina, unaona alisema kwamba na ni adui wanasema, maana Nehemia amekataa, wameanza kusema ati watamuogofisha uoya, pia mwingine uoga, ya pili mikono yao italegea. Unaona mtu alikuwa anatoa fungu la 10 siku hizi hatoagi. Rĩu mũtirandora straight. Maana ulidhoofishwa. Kuna wakati ulikuwa mpaka unasimama na ujasiri. In fact, wacheni niwaambie kitu moja. It is illegal. Sema illegal. Kuwa kiongozi hatoangi tithe. Niki mtaraga amen. Sisi sinasema ukweli. Imagine tukiombea Baba, tunaficha watu hana damu ya Yesu. Kiongozi amesimama hapa na ndiye mlango. And you are good tither, but you don't tithe. Na imeenda mpaka saa hii sio tithe. Imefanya mpaka sadaka kuja kanisani without sio shida na sio kukosa, ni kudhoofishwa. Mamwahorera wega kama tangiwemerera mukugaga.
Amen.
Nataka kukuuliza ile kitu ulikuwa unafanya zamani, are you still doing it ama uliacha?
Unafanya ama uliacha? Ulikuwa unakuja kanisa mapema. Are you still coming early? Unajua hapa ni kwa roho. Ukicheza cheza tutajua ukweli. Na nataka kuuliza vizuri na unijibu. Ulikuwa unakuja kanisa mapema. Do you still come early? Ulikuwa unakuja maombi mara nyingi nyingi church. Siku hizi unakujaga? Hauko unakosa fellowship. Do you still come to fellowship? Hey, haumena mamwe sawa. Hauko unakosa sadaka. Do you come without offering?
Yes.
Tukutane darasa. Mwathani agocwo. Do you know, by the way, sadaka ni very funny. It shows how you love God. Hawezi kula thou 1000 utoe sadaka 100. Who is your God? Bishop Jetekeria. Ambie mwingine tumedhoofishwa lakini tutarudi no more. Mwambie kumbe ni kudhoofishwa tulidhoofishwa. Mpaka ulikuwa unakuja na Thanksgiving, siku hizi uitoangi Thanksgiving. Rĩu we nĩwe Alpha na Omega.
Mwanzo na mwisho.
Mwanzo na mwisho, kiambĩrĩria na mwisho. Yaani you don't recognize God. Hakuna mahali unaona Mungu ndani yako. Hakuna sababu unaonaga ya kuambia Mungu asante. Na ukikosa kitu kingine, shukuru Mungu tuko September na uko uhai. Tukutane darasa. Umuthi njukire uguo mutikamake ndikwanĩrĩra umuthi. Hallelujah. Hapo mengine tutajitengeneza tu. Mwambie tutajitengeneza. Can I tell you a simple thing? Kuna siku haungeingia ile mlango kabla ujitakase, na siku hizi unaruka ile stairs. Juu hata mlitengenezewa msianguke. Ile speed mnaingiaga tukaona tuwateremshie ile stair. Bwana asifiwe. Ambia mwingine wewe unajitakasanga ama siku hizi unaga shida. The things you used to do siku hizi haufanyi. Bwana asifiwe. Kudhoofishwa. Ambia mwingine sitadhoofishwa. Mwambie vizuri sitadhoofishwa. Na mikono yangu haitalegea. Mikono yangu haitalegea. Wacheni waambie, kuna siku ambao bishop wetu alikuwa anakuja fellowship anapata kumejaa. Lakini siku hizi anaona nginya hapa ucokia ngatho, thank you guy, sababu ya watu wenye umeleta. Maana anajua kabisa no mwage guka. Maana na hii kitu inakujaga na kuzoea. Anytime umekuwa familiar with the servant of God, haunaga shida na yeye. Na ndio naona, sema amen. Na ndio naona is good. Kuna watu wanatambua wahubiri wa nje. Apostle Selman akikuja hapa ajaye hapa. Tunafika uwanjani 5. Na ni uwanja kuna kwena nginya ime turehera ime riume rĩ hau. Una book kiti yako kwa nyasi. But when your man of God is coming, anakujaga mapema no hinguraga. Ati ndiye anatakasaga milango. Alafu akuje akuombee na akuambie Mungu akubariki. Alafu mwambie daddy ninakupenda. Already hiyo roho tumeivunja. Na hata ile kitu atakuja kuachilia hapa. You men of God tunajikaushanga, tuko na big heart. Lakini kuna kitu inaitwa haki ambayo ni ya Mungu. And unaweza kosa kupata full ambacho kilikuwa kinaachiliwa. But you need to stand and say, sitakubali my man of God aende vita taa ya Israeli isizime. Because one thing, anytime na uchunguze Reverend akiwa amechangamka wakati mmemsupport, anatokaga moto. Lakini ukitaka kujua saa yenye amefanya kazi, unaona yuko no ndimurore. Saa yenye amefanya kazi kabla ibada ianze. Hebu siku moja uangalie, mkuje mapema fellowship. Si tujaribu moja. Augai. Si tujaribu moja. Thursday moja akuje saa 4 atupate huko. Ukamwe ahunjie one ũrĩa agakana. Ninasema ukweli. Tuseme Thursday moja tufike mapema. We try the word. Tufike mapema. Akifika hivi saa 4 atupate. Ama saa 4 inafikanga. Alafu akuwe ndiye anahubiri. Uone akishika hii microphone, agatwarwo ni roho wa Ngai ũyũ. Because hasiago, lakini anaona ma one Reverend Steve mo no ka thaa thita. Ndarĩ numa. No ngoro ni rauga mũndũ ũyũ nĩ ahũthĩtie. Because unajua huyo Majestically. Na hatujapewa microphone tuseme Bwana asifiwe, naomba msamaha. Hakuna ni wangapi wameomba msamaha leo? The best thing siku hapa mkisalimiana. Ni nani? Kuna mtu amesema Reverend, naomba unisamehe, nilikuja nimechelewa. Leo kuchelewa gwitu ni kawaida. Na tuliona ni twahera mbere ya Ngai, the man of God, tumutiganagie ũguo. We need to know this is the voice of God. Na tunafaa kumheshimu na hata kumtia moyo. Ana nikio Reverend mwendeire. Ukikuja umekaa mbaya, ti rũciũ. Hapo hapo. Na sijaona mtu, hebu jipigieni makofi hapo kasirikaki. Bwana asifiwe. Sasa wacheni tuache because time yangu imeenda sana imekimbia. Verse 14 inasema, nataka uone watu ambao walikuwa wanafanya kazi hiyo. Uwakumbuke e Mungu wangu, Tobia, Sanibalati, sawasawa na hayo matendo yao. Ambia mwingine matendo yao. Na kuna kamutu kengine. Kuna kamutu kako wapi? Inasema nani? Na yule nabii mke Noadia, na hao manabii waliosalia waliotaka kuniogofya ukuta ukafanya nini? Ukamalizika. Unajua hawa watu walikuwa wanataka kutoa Nehemia asimalize the mission of God. Menda kumuhuhura. Sasa wakati alimaliza, wakati aliona ukuta umeisha, agithie mbere ya Ngai. Mwathani ndatoria, lakini naomba ombi moja. Ngai, kumbuka tu watu hawa na uwabariki tu. Unaona venye unafanya na yeye. Si ukuta imeisha lakini usisahau kitu moja. Sanibalati usimsahau, na Tobia, na nabii anaitwa Noadia, na manabii wengine wamesalia kule. Please uwalipe kulingana na matendo yao. Ninataka kuwauliza tondu muthi njukire kahora. Kuna mtu mchungaji anaweza sema Ngai ndagũthaitha leo hii, na nĩngwĩra mũtungatĩri arũgame haha nimwambie sasa, ambia Mungu o mũndũ arĩhwo kũringana na ũrĩa ekaga kanitha. Amen ĩthirire. Pastor Karari asimame tu hapa, si kusema mbarikiwe. Ngai we wa kihoto, na nataka ulipe mtu kulingana na kazi yenye anafanyaga. Uliza neighbor, unaweza lipwa nini? Ile kazi unafanyaga kwa kanisa ya kuua moyo, ya kutia moyo, ya kushikilia, Mungu akulipe hiyo.